Hello, karibuni sana kwenye Funguka na Reytox. Unaangalia Reytox Pro. Kama bado hujasubscribe kwenye YouTube channel yetu, naomba uende usubscribe. This week kwenye Funguka na Reytox ninaye kungwi wa makungwi, ninaye Salma, mama kungwi, mama love kungwi wao kabisa. Leo jamani, jiandaeni, kuna vingi vya kujifunza kwa sisi mabinti, wanaume, yani kaeni mkao wa kula, maana ni mwendo wa mafunzo kwenda mbele. Salma, karibu sana kwenye Funguka na Reytox.
Asante sana.
Okay. Swali langu la kwanza kabisa ningependa kujua kwamba kungwi ni nani?
Kungwi ni mama ambaye aliishi kwenye nyumba, akalea watoto, akafikia mpaka umri wa utu uzima.
Okay. Mm. Okay. Okay.
Anaitwa kungwi.
Alright. Kwa hiyo lazima awe ni mama ambaye ameshaishi, ana experience.
Awe ni mama, ana experience za maisha ya ndoa, au ameona maisha ya ndoa kwa hakuolewa yeye, lakini alilea na aliona maisha ya ndoa kwa watu wengine mpaka amekuwa mtu mzima.
Okay. Okay. Okay.
Anaweza kuwa kungwi akaamua tu mwenyewe.
Okay. Na tofauti ya somo na kungwi ni nini?
Tofauti ya somo na kungwi, somo ni yule ambaye anakufundisha wakati umetoka kukua mwari, ile damu yako ya kwanza umeiona, ndio anaitwa somo.
Mhm. Mm. Okay.
Anakuonesha jinsi gani utajihifadhi vipi, utaweka vipi, yani nguo yako ya ndani utaiweka vipi, utaweka kitu gani kwenye nguo yako ya ndani, utajinawisha vipi.
Mm. Mm. Okay.
Pia atakupa mawili matatu ambayo uende ukakue vizuri, sio ukue yule mtu ambaye wa ovyo ovyo.
Okay.
Utakuwa katika maadili mema, ndio anaitwa somo.
Mm. Okay. Alright.
Kungwi ni yule ambaye kwenye ndoa, unakwenda kwenye ndoa, ndio anaitwa kungwi.
Okay. Kwa hiyo ndo tofauti ni hivyo.
Ndio.
Na okay. Je, makungwi pia huwa wanaachwaga?
Ndio wanaachwa.
Kwa nini?
Kungwi binadamu kama binadamu wengine. Kwa mfano mimi nilishaachwa.
Okay. Okay.
Niliachwa, nikaolewa, nikaachwa, nikaolewa tena.
Okay.
Unajua kwenye maisha ya hayo mnayosema ya ukungwi, kungwi ni mwanamke, anaweza kukosea, anaweza akapatia.
Mm.
Kwa hiyo vyote vinatokea, na katika ndoa bwana, huwezi kukisia ndoa yangu ati nitakaa nayo miaka fulani, au nitaishi nayo maisha yangu yote.
Mm. Mm.
Huwezi kuweka hivyo vitu. Hasa kwetu sisi Waislamu, unaolewa na kuachika.
Mm.
Kwa hiyo ipo hiyo, utaolewa utaachika kama watu wengine wanavyoachika.
Okay. Okay. Okay.
Ndio.
Kama hapo uliongelea kuhusu kwamba uliingia kwenye ndoa na yeye mkaachana.
Ndio.
Na nakumbuka kipindi ambacho ulivyoachana na mume wako aliyekuwa, watu wengi waliongea sana vitu vingi kwenye mtandao, wengine imekuwaje yeye kungwi anawafundisha watu na yeye anaachwa.
Ni wa kwanza. Ndio.
Haya maneno yalivyokuwa yanaendelea, yalikuwa affect kiasi gani au enda yalibadilisha mfumo wako, yalikuumiza, uliyapokeaje?
Vyote vyote mwanangu vilitokea kwa sababu ndoa yangu ya kwanza niliishi nayo miaka 35.
Mm. Okay.
Ndio ikatokea hitilafu ya mimi na baba watoto. Kutokea hitilafu kwetu iliniumiza sana.
Okay.
Nisiseme uongo, mimi sio mnafiki, iliniuma mpaka leo niseme ukweli, bado iko kwenye akili yangu, haiondoki yani.
Mm.
Naweza nikakaa na furaha baadaye nikakumbuka zile moment nilikuwa na baba watoto, zinauma.
Mm.
Kwa kweli ilini effect, niseme ukweli, iliniumiza mimi pamoja na watoto wangu.
Mm.
Kwa sababu nilitegemea kuwa yule ndio mume wangu wa kwanza, nitaishi naye, nitakaa naye hivyo hivyo, japokuwa kulikuwa na up and downs ambazo zinatokea, lakini nilikuwa na subra.
Mm. Mhm. Yeah.
Kwa hiyo iliniumiza, na katika mitandao iliniumiza zaidi, kwa sababu ukiwa kungwi, halafu niliibiwa mume.
Mm. Mm. Mm.
Sio kuachwa, niliibiwa mume.
Mm.
Na mume aliibiwa kivipi? Watu wanasema mume haibiwi, lakini yule alijipeleka mwenyewe kwa sababu ya tamaa zake.
Mm.
Alitaka kwenda Canada, yani akaona yule mwanamke wa Canada atamsaidia sana, aliona hivyo. Kumbe hamna kitu.
Mm.
Hakuna kitu bwana. Ilikuwa ni vitu vya kawaida tu. Kwa hiyo ilipotokea vile, yule mwanamke alikuwa kule ana mume na akaja akaolewa na baba watoto wangu pia. Aliolewa ndoa mbili.
Okay.
Alikuwa na mume Canada na mume Tanzania. Kwa hiyo yule mume wa Canada alivyojua ndio ikabidi ampe talaka.
Okay.
Lakini alimpa talaka wakati na huku ana mume tena.
Okay.
Kwa hiyo mimi nilivyoona vile, na yule mama alikuwa ni mama ambaye mtoto wake alikuwa aolewe na mtoto wangu, mtoto wake wa kike alikuwa aolewe na mtoto wangu, ndio kisa kumjua yule mwanamke.
Mm.
Kwa hiyo mlijuana kwanza and then ndo mume wako akaja kumuoa.
Mm. Ndiyo tulijuana kwanza kwa sababu ya watoto.
Okay.
Watoto wetu walitaka kuoana, lakini yeye akapindua, akaona kule kwake hakufai, akaona kwangu mimi ndio kuzuri.
Meza.
Kwa hiyo yeye ndio akabadilisha maisha.
Okay.
Baada ya watoto waoane, yeye ndio akaanza mahusiano na baba watoto wangu mpaka wakaoana.
Okay.
Na kilichokuwa kibaya zaidi, yeye aliwaonesha watu kuwa mimi nimemuibia kungwi mume wake.
Mm.
Kwa hiyo aliona fahari kunifanyia vile, lakini kumbe ni upumbavu tu.
Mm. Mm. Mm.
Alichokifanya aliniharibia kazi, kwa sababu ukumbuke kuwa hii kazi nilifanya, nilikuwa natafuta riziki mimi binadamu. Mume wangu alikuwa amestaafu kazi.
Yeah.
Kwa hiyo mimi nikasema nianze kazi kwenye mtandao, at least nilete chakula, kwa sababu nyumba tulikuwa tunayo.
Mm.
Basi ilivyotokea vile, kusema kweli, wateja nilikuwa nakosa, na hapa kwa Mungu wangu hata mtu mmoja alikuwa haji, kwa sababu ilijengeka dhana ile kuwa huyu kungwi kaibiwa mume anafundisha nini?
Mm. Unafundisha nini mtu na kati na wewe umeachika?
Anafundisha nini? Na yeye kaachika hivi hivi, yani wakaanza kusema maneno ya ovyo ovyo. Lakini nilikaa kwenye msala nikamuomba Mwenyezi Mungu, nikasema mimi nafanya hii kazi kwa ajili nipate riziki yangu.
Mm. Mm.
Ewe Mwenyezi Mungu wangu, nakuomba unifungue kivyangu.
Mm.
Kweli nikabuni kitu, nikawa naanza kutoka kwenye mitandao, nikaanza natengeneza zile shanga, nikaanza kutoa, naimba huku nacheka huku nasema, nikaanza kama vichambo fulani, kumbe vile ndo vilinisaidia.
Mm. Mm. Yeah.
Basi watu walikuwa wanakuja wanakuja wanakuja. Basi kweli nikaanza kuletewa mabinti. Mimi kawaida yangu nafunda mabinti wanaoingia kwenye ndoa.
Okay.
Kwa hiyo nikaanza kuletewa, yani wakapenda kile kitu na waliniona, nadhani nilikuwa mtulivu fulani.
Mm. Mm.
Kweli kwenye mitandao walikuwa wakiniona kama vile nimechachuka hivi, lakini kwenye uhalisia wangu niko mstaarabu sana.
Mm. Umetiwa ndimu. Reality.
Kwa hiyo watu wakapenda na wengine walinionea huruma na lakini hapo hapo nilipata heart attack kutokana na hilo, nikalazwa Aga Khan karibu ICU, nilikaa siku 3.
Mm. Okay.
Ni kwa sababu ya hilo nilipata heart attack. Ukiangalia mwanamke unamuumiza mwanamke mwenzio, lakini haikuishia hapo, maisha yangu yakaendelea.
Okay, hapo hapo mama, naomba pia ni kurudishe nyuma kidogo.
Mm. Ndiyo.
Nataka turudi nyuma kwenye kuna sentence yako ulisema kwamba aliniibia mume wangu, right?
Mm. Ndiyo.
Na tukaongelea kwamba kuna baadhi ya watu wanasema mume haibiwi, na ukasema kwamba wewe unasema hivyo sababu yule ulisema amejipeleka ili aende Canada.
Mm. Ndiyo. Mm. Mm. Ndiyo.
Nataka kujua aliyejipeleka ni nani? Ni mume amejipeleka kwa mwanamke au mwanamke amejipeleka kwa mwanaume?
Mimi nahisi ni mume ndo alianza kumtafuta, lakini kuna siku tulikaa sitting room kabla ya hayo mahusiano yao, alisema nilikuwa na watoto wangu, akasema yule mwanamke fulani, akamtaja jina.
Kwa yule. Okay. Mm. Mm.
Anasema mume wake amfanyii hivi amfanyii hivi, sijui kuna kitu gani. Mimi nikamwambia haiwezekani, lazima mtakuwa mmezungumza kitu.
Mm. Mmeongea kitu. Yeah.
Siku ya tatu nikatoa video nikasema, hivi nyinyi wanawake hamna akili, mnakuja DM unamtafuta mume wa mwenzio, unasema hivi unasema hivi. Yeye alivyoiona ile video, yule baba watoto wangu akanambia, hii umemlenga fulani. Nikamwambia ndiyo.
Mm.
Ina maana kwa hiyo yeye aliniona mimi sina kitu, na yule mwanamke alimuona ana kitu, akaona itamsaidia, na akaona pia kule, si unajua Ulaya ukishafika kule ukianza kazi, lakini age go unaenda kufanya kazi mtu mzima huko kweli.
Mm. Mm. Yeah.
Aliona akienda kule maisha yake yatakuwa mengine, na nahisi alikuwa hamtaki yule mwanamke, alitaka apelekwe kule, akimaliza yake aachane naye.
Itakuwa rahisi. Ende Canada.
Lakini Mungu bwana sio Asumani Bakari, yeye hakwenda na yule alirudi hapa,
Kwa hiyo yule mwanamke naye alirudi.
yupo hapa TZ anaganga njaa saizi,
Okay.
yuko hapa hapa, wako wote saizi hapa hapa, hakuna alokwenda wala alorudi.
Okay.
Mimi maisha yangu yanaendelea na wao wanaendelea na maisha yao.
Okay.
Mm.
Turudi kwenye wao. Unahisi hapa kwenye hii nataka hii nahisi nimeipenda hapa hii kwenye kuibiwa. I think I want hapa ku clarify kwamba kama mwanaume sasa yeye ndo kwa mfano alienda kwa mwanamke, tuna assume hivyo because yeye mwanaume anajua yeye na ndoa yake na ilikuwa yeye ndo ailinde nini ndoa yake, right?
Mm. Ndio. Mm. Ndio. Mm. Ndoa yake.
Yeye mwanamke na ya kwake, lakini yeye itabidi pia angalie ya kwake.
Ndio, ndio.
So to assume kwamba mwanaume yeye ndo kaenda kwa because naamini hata kama alitongozwa alikuwa bado ana fursa ya kusema hapana.
Naam kabisa. Mm. Mm. Asimame kama ye mwanamme, ndio, ndio.
Exactly. So una au tunawezaje kusema kwamba ni ameibiwa because ni kama akajipeleka mwenyewe, yani
Hii neno kuibiwa ni misemo yetu ya sisi wanawake.
Mm. Okay.
Ndo sisi wanawake mara nyingi huwa tunasema mume kaibiwa, hatusemi kuwa amekwenda mwenyewe, na hilo ndo neno kubwa ambalo kila mtu analichukulia kuwa kaibiwa, kaibiwa, kaibiwa mume, kaibiwa mume.
Okay. Amekwenda ya. Mm.
Yaani hivi vitu kaibiwa mume viko kwenye akili za sisi Waswahili, lakini mzungu hawezi kusema kaibiwa, anasema kaenda mwenyewe kwa mapenzi yake.
Mm. Mm. Kwenye akili ya Waswahili. Okay. Yeah, someone stole my husband. Yeah. He left. Yeah.
Lakini sisi kwa Uswahili wetu, mimi najua kuwa kaenda mwenyewe, na mimi mwisho wa siku nikamkataa.
Mm. Yeah. Yeah.
Nilimwambia hii hapana, hii nimeshachoka, wacha niishi maisha yangu.
Hapana. Mm.
Japokuwa unajua ukitoka kwenye ndoa na mtu ambaye umemzoea, umekaa naye miaka mingi.
Mm. Mazoea.
Nimekaa naye toka 87, nimeanza naye 87 mpaka nimekuja kuachana naye miaka 6 iliyopita au 7, miaka 6 iliyopita ndio nimekuja kuachana naye.
Yeah. Mm. Mm.
Kwa hiyo ukitoka kwenye mtu ambaye umemzoea miaka mingi, ngumu sana kuenda kwa mwingine na ukamuelewa.
Mm.
Mbaya sana, na ni mbaya sana. Ni mbaya sana kwako wewe na kwenye maisha ya watoto pia ambao umekuwa nao, wako na baba yao, alafu leo unakwenda kuwabadilishia mtu mwingine.
Okay. Mm.
Mbaya sana.
Yeah.
Lakini kuna wanawake ambao wamezoea hizo tabia.
Mm.
Leo ameolewa na Juma, kesho kaolewa na Bakari, kesho kutwa kaolewa na huyu, na kila sehemu anazaa.